Ni siku ya pili ya wiki ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ningependa tu kukusalimu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Basi dada zangu, ndugu zangu, ni matumaini yangu ya kwamba mahali popote pale unatupata ukiwa ulikuwa yani tayari kabisa ukingojea hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili ukaweze na kuogelea ndani ya hayo manyunyu, ili baraka nazo ukaweze na kuzipokea. Hapa kwambia kwamba yani kaa tayari kabisa, maana baraka nazo kama vile ambavyo ulikuwa unazingojea utaweza pokea. Bado tuko na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Salome Mutua kutoka kanisa la ABC Nguluni, Kangundo Pastorate, Machakos, Sub Kota. Yuko tayari kabisa ili kuweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo Mungu mwenyewe amembariki nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu tubarikiwe.
Karibu tena mpendwa msikilizaji katika kipindi hiki cha Manyunyu. Nashukuru Mungu kwa nafasi njema ambayo ametupa ili tukaweze kusemesana neno la Mungu ambalo ndilo uhai wa maisha yetu. Mpendwa, ninakualika ili tukaweze kusoma kwa upamoja kitabu cha Mwanzo sura ya 21 na mstari ule wa 17. Ngelipenda tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 21 na mstari wa 17. Neno la Mungu lasema ya kwamba Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Mfalme, na kushukuru kwa ajili ya neno lako, neno lako lililo uzima wa maisha yetu. Ninaomba ili ukaweze kunena nasi, ukaweze kututia nguvu na hata mwanga kwa ajili ya haya maisha tunayoishi. Tuacha ukanene nasi, maana wewe ni Mungu unayenena, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa, neno hili ambalo nimelisoma ni neno ambalo huenda unalielewa, lakini wapendwa, ningelipenda nikueleze ya kwamba baada ya Mungu wetu kuwainua Ibrahimu pamoja na mkewe Sarai, tunaona ya kwamba hapo mwanzo hawakuwa na mtoto hata mmoja, na ikafika wakati ambapo Sarai aliona kana kwamba huenda watakosa mtu ambaye atarithi urithi wao. Kwa hivyo tunaona huyu mke wake Ibrahimu akimshawishi mume wake ili akaweze kuchukua Hajiri ambaye alikuwa ni mchakazi wao, ili wakaweze kupata mtoto kwa upamoja, ili huyo mtoto akawe ndiye atakayekuwa mrithi wa urithi wao. Na baada ya kufanya hayo, kuna jambo ambalo walikuwa wamelisahau, maana kuna wakati ambapo malaika wa Mungu waliweza kuingia kwao na wakanena nao na wakawaagiza ya kwamba kuna wakati ambapo watafanikiwa na mtoto, lakini hayo yote ni kana kwamba walikuwa wamesahau. Lakini tunaona ya kwamba wakati wa Mungu ulipowatia, tunaona ya kwamba kweli Sarai aliweza kuchukua mimba na akapata mtoto, na alipofanikiwa wakaweza kubarikiwa na mtoto katika hali ya kulea sasa huyu mtoto wake na mtoto wa mchakazi wake. Kunaona ya kwamba kulionekana kana kwamba Sarai hakupendezwa na yule mtoto waliokuwa wamepata kupitia mchakazi wao. Kwa hivyo tunaona Sarai akimshawishi mume wake ili akaweze hata kuachilia Hajiri na mtoto wake wakaweze kuondoka. Jambo hilo halikuwa rahisi kwa Ibrahimu. Alifikiria, lakini tunaona Mungu akinena naye tena Akimwambia ya kwamba atende sawasawa na vile mke wake amenena naye. Kwa hivyo tunaona Ibrahimu akiweza kuwashawishi ili wakaweze kuondoka. Tunaona akiweza kuwapa hata chupa ya maji na mkate ili wakaweze kuondoka. Na tunaona Hajiri anapoondoka hajui ni wapi anapoelekea, maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba waliondoka na wakaelekea, wakaingia jangwani, na walipoendelea na safari yao, baada ya Hajiri kumpa mtoto maji yakaisha, na hata ule mkate ukaisha, na ikawa ya kwamba sasa mtoto analilia chakula ili akaweze kula. Na hata maana walikuwa jangwani, ni mahali pa joto, mtoto akawa analia akitaka maji, lakini hayakukuwepo. Na tunaona huyu mchakazi Hajiri akiona ya kwamba ni heri akaweze kumpeleka mtoto wake akamlaze mahali ili akaweze kufa bila yeye kumuona. Lakini alipomwachilia mtoto wake, kijana wake alipomwacha pale mahali alipomweka, tunaona wakati mtoto alilia, Mungu alisikia akiwa juu mbinguni, na tunaona akipaza sauti yake akimuulilia Hajiri, je, una nini? Anamuuliza, je, ana nini? Maana aliona shida yake, maana aliona uchungu wa roho yake. Wapendwa, na Mungu ananena naye, anamwambia asiogope, maana amesikia sauti ya mtoto wake, amesikia sauti ya kijana wake. Mpendwa, sijui wewe una nini, sijui ni nini inakukosesha amani, sijui ni nini imekuwa shida ya maisha yako, sijui kilio chako ni nini. Lakini wapendwa, jambo ambalo ninakwambia ni kwamba usiogope, Mungu amesikia kilio chako. Usiogope, maana Mungu amesikia sauti yako. Mungu amesikia vile unavyoteseka. Mungu amesikia unavyotendewa. Mungu amesikia unavyo kila wakati muomba, na Mungu anasema ya kwamba una nini. Tusiogope kumweleza Mungu shida tulizo nazo, maana ni Mungu anayesikia vilio vya watu wake. Watu wengi wanashindwa na maisha, maana hawamuelezi Mungu katika maombi. Watu wengi wanalia lakini hawajielezi. Ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayeona, ni Mungu anayetia watu wake nguvu na kuwaambia ya kwamba shida tuliyo nayo tusiogope, maana Mungu atatusikia, maana Mungu atatuona, na maana Mungu atanyosha mkono wake na hata kutufikia. Mpendwa, ni nini kinachokusumbua? Mpendwa, ni nini imekuwa tisho ya maisha yako? Ni nini inatishia hata jamii yako? Jipe moyo, maana Mungu atakusikia, na kwa wakati wake atanyosha mkono wake na atakutendea mema. Watu wana shida nyingi, watu wana matatizo mengi, lakini hicho ulicho nacho Mungu anakuuliza ni nini? Mueleze, naye atakusikia, naye atakujibu, naye atakutendea mema. Hajiri, kilio cha mtoto wake kilisikika. Hata nawe kilio unacholia kwa ajili ya mtoto wako kitasikika. Unacholia kwa ajili ya kazi yako kitasikika. Unacholia kwa ajili ya kazi ya Mungu utasikika, na kwa wakati wa Mungu utaona wema na utaona amani. Kwa hivyo tujitie moyo. Licha ya yale ambayo uko nayo, Mungu wetu ni mwaminifu, atatusikiza na atatujibu, na tutapata amani na tutafanikiwa. Kwa hivyo Mungu aendelee kukutia nguvu wakati kama huu, na endelea kumulilia, endelea kumtafuta, naye ataonekana. Wacha Mungu akubariki na akutende mema. Mfalme, ninakushukuru kwa wema wako, nakushukuru kwa baraka zako. Licha ya changamoto ambazo tunapitia, licha ya vilio vyetu, wewe ni Mungu mwaminifu unayesikia.
Naomba ukasikie kilio cha mpendwa yule, ukasikie kilio cha kijana yule, ukasikie kilio cha mama yule anayenisikiza, na Mfalme, kwa wakati wako ukaweze kumtendea vyema, hata ukaweze Mfalme kumtia nguvu, akawe baraka hata kwa wengi. Asante maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kushukuru. Amen.
Kilio chako leo hakijapotea mbele za Mwenyezi Mungu. Hapa tumeweza na kuona story ya huyu mwanamke ambaye alijulikana kama Agari. Huyu mwanamke alikuwa na mtoto. Mtoto tunajua vizuri sana baba yake alikuwa nani. Tumeona kwamba watu ambapo aliweza na kukimbia wako pale jangwani. Mama ni huyu, mtoto analia, mtoto ana maji. Wakati ambapo aliona tu, yani hapa mambo yamekuwa mengine, siwezi nikamtazama mtoto wangu wakati ambapo yani anakufa. Akaweza na kumwekelea tu mahali na akaenda mbali tu aangalie. Anaangalia tu mtoto ni huyu, lakini Mungu naye ni nani? Ijapokuwa pale ni jangwani, Mwenyezi Mungu akasikia kilio cha yule mtoto. Akaongea na yule mwanamke akamwambia, tazama, nimeweza maji utaipata pale, enda ukaweze na kumpea mtoto. Hapa tunajua kwamba yani wakati mwingine hata pale ambapo tunahisi kwamba sisi ni kama tuko peke yetu, yani shida, majaribu, changamoto zimeweza na kuwa nyingi kiasi ya kwamba tunahisi kwamba ni kama tuko peke yetu. Tunahisi kwamba ni kama hata watu wameweza na kujitenga nasi. Tunahisi kwamba ni kama tupo pale jangwani. Wakati huo, yani ndo Mwenyezi Mungu anautumia ili kuweza na kutubariki, kuweza hata kuwa pamoja nasi, kuweza hata na kutembea pamoja nasi. So wakati kama huo, Mungu yuko karibu na anasikia maombi na machozi yetu. Anaona hayo machozi. Sijui uko jangwani la aina gani. Sijui asubuhi ya leo ni kipi ambacho unakipitia mpenzi mtazamaji. Unaweza kuwa unatazama tu hivi, unasema kwamba mtumishi, unajua magumu yale ambayo nayapitia. Unajua nimelia kiasi gani. Unajua nimedharauliwa kiasi gani. Unajua nimetengwa, lakini hayo yote mimi naweza kuwa sijui, lakini Mungu mwenyewe anakuona. Hakika hata nakwambia kwamba hayo machozi ni ya mwisho. Hautaweza na kulia machozi, yani machozi kama hayo ya uchungu tena, bali utakuwa unalia machozi ya furaha, machozi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama jangwani huyu mwanamke kilio cha mtoto wake kiliweza na kusikika, pia naye Mwenyezi Mungu atasikia kilio chako, anakutazama, anakuona na yuko tayari kuweza na kushughulikia hayo yote ambayo ni magumu unayapitia, hata kupanguza machozi. Usikate tamaa, bado tu endelea mbele, endelea na kumtumainia kila wakati, siku baada ya nyingine. Machozi anayaona, hakika atakupanguza. Reverend, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya huo ujumbe. Hakika, yani umetuongezea tu nguvu. Hakika, hakika tunahisi kwamba tumeweza na kubarikiwa. Naye Mungu akubariki pia. Mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu katembee na pamoja nawe. Mungu akaone machozi yako, akakupanguze, akasikie na hata kilio chako.